Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilemela na kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa 2025. Mwenge wa Uhuru wilaya Nyamagana ulipokelewa tarehe 25 saa 2 kamili asubuhi ukitokea wilaya ya Ukerewe. Ulikimbizwa umbali wa kilomita 47.5. Ulikagua na kuzindua na kutembelea miradi 8. Na katika miradi hiyo imegharimu fedha za Kitanzania bilioni 50. Makofi mengi.
Kwa kweli mimi siwezi kuondoka kinyonge. Sasa nataka niwaambie wana Ilemela hivi kwamba sisi Nyamagana licha ya kukesha tulikuwa tuna mapenzi nao makubwa. Wana Nyamagana sio siwaachi leo na kesho peponi. Nyamagana oye!
Mimi Amina Nasoro Makilagi, mkuu wa wilaya Nyamagana, ninakukabidhi Mwenge wa Uhuru 2025, mkuu wa wilaya ya Ilemela Amiri Mohamed Mkalipa. Mheshimiwa, mwenge ukiwa unang'ara, unapendeza na unameremeta. Ninakiri pia kukukabidhi viongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025 wakiongozwa na Ali Usi, kiongozi wa mbio za Mwenge 2025, wakiwa na afya njema na wakakamavu. Ee Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Amiri Mohamed Mkalipa, mkuu wa wilaya ya Ilemela, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwako Mheshimiwa Amina Makilagi, mkuu wa wilaya ya Nyamagana, ukiwa unawaka na unamelemeta. Nakiri kupokea mratibu wa mbio za Mwenge Taifa 2025 na timu yake. Nakiri kuwapokea wakimbiza mwenge 6 wa kitaifa wakiongozwa na Mheshimiwa Ismail Al-Us wakiwa na afya njema na sia njema. Nakiri kuwapokea waratibu wa mkoa na vitendea kazi vyote. Katika wilaya ya Ilemela mwenge utakimbizwa kilomita 48.5 kwenye miradi 9 yenye thamani ya bilioni 27.6. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Tutakimbiza mwenge kilomita 48.8 kwenye miradi 9 yenye thamani ya bilioni 27.6. Mengine yote mtayakuta kwenye kablasha ndani ya magari, kwa sababu mwenge huu sisi tunataka kutamba nao. Kwa kuyasema haya, niwashukuru wilaya ya Nyamagana, tuwatakie kila laheri. Bwana Mungu awabariki sana.